Greda, wakasema watatuwekea mawe, lakini jinsi tunavyouliza wanasema mawe yanaishia mita 9 badala ya mita 50. Tulishapanda magugu, tushapanda mianzi, ishachimbwa. Hatuelewi mnatusaidiaje ndani ya mto huu wakati mto mkubwa.
Eneo liko pembezoni mwa mto, si ndio? Kwa hiyo walikuja wakachimba ili kutanua mto.
Na greda
Kwa hiyo ilitakiwa kuwekea gabion walau kulinda eneo lako.
Walisema wanatumia mita 50 ndio maana wakachimba, lakini sasa hivi tunaambiwa zinaishia mita 9. Sasa je, kule tulipokuwepo sisi watatusaidiaje?
Sawa, watatupa ufafanuzi hapa. Kuna mtu ana hoja ya ziada kabla tujaondoka?
La pili, njia. Hatuna njia tunaotoka kule, tunapita kwenye eneo la mtu. Kwanza tulikuwa tunapita hapa hapa, pameshaporomoka. Sasa sijajua mtatusaidiaje, sababu hatuna njia, wananchi wa kule wote.
Maana yake ni kwamba tukishakuwa tumekamilisha hapa pakapitika, na hiyo hoja pia nje imefanya nini? Imekufa kama kawaida. Haya,
Ramani ya mipango miji. Kama barabara ipo itaendelea kuwepo. Kama barabara haipo kwenye ramani ya mipango miji itakuwa haipo. Kwa hiyo hicho tushakaa na mwenyekiti anajua. Kama barua yako uliandika, mzee pale unajua ulikuja tukakaa. Kama uliandika barabara yako, barua yako kwenye ramani ya mipango miji barabara. Tukimaliza daraja barabara yako tutaikonsida. Kama barabara haiko kwenye ramani ya mipango miji, hiyo barabara haitakuwepo kwa sababu sio utaratibu. Kingine ni kwamba hili daraja lilikuwa dogo, tumelifanya liwe kubwa. Unapofanya daraja liwe kubwa, lazima upanue. Unapopanua ni kama mzee alivyojibu hapo nyuma, kuna watu watafaidika, kuna watu hawatafaidika. Kuna watu walikuwa wamejenga sehemu ya barabara ambao ni lazima sisi tujenge gabion ili kufanya protection ya nini? Ya daraja. Hao watu lazima waathirike, huo ukweli lazima tuwaambie. Lakini pia tunavyojenga hizi gabion hatujengi upana labda mita 50 kama vile unavyosema Jangwani. Hizi ni sehemu za makazi ya watu. Hiyo mnaosema tujenge mita 50, kuna watu ambao wataathirika zaidi. Ndio maana tunajenga kulingana na mazingira ya eneo ambalo tulilopo, na pia tunapanua ili daraja ili maji sasa yaweze kupita. Mkisema tulibane, ina maana kilichokuwepo mwanzoni na kilichokuwepo sasa hivi jambo litakuwa ni lile lile.
Ukweli usiopingika kwamba kujengwa kwa daraja hili pamoja na kwamba ni faraja daraja litakapokuwa limekamilika, lakini ujenzi huu pia umetuletea maumivu katika kipindi cha mpito. Na maumivu yenyewe ni ya namna mbili. Namna ya kwanza, wenzetu wadau wa usafirishaji hasa wa daladala pamoja na bajaji wametumia fursa ya uwepo wa barabara ya mchepuo kuweza kuongeza bei, imekuwa iko juu sana. Daraja hili lilipokuwa linafanya kazi, ilikuwa watu wana uwezo wa kupita hapa kwa bei nafuu zaidi, lakini kitendo cha daraja hili kuanza kujengwa na barabara ya mchepuo kutafutwa, maana yake kuna wengine ambao wametumia nafasi hiyo kuwaumiza wananchi wenzetu. Ndio maana nimesema kwamba ujenzi wa daraja hili utakapokamilika utakuwa ni faraja, lakini katika kipindi hiki cha mpito yako mambo ambayo yamesababisha madhara kwa wananchi. Lakini mbili, barabara ya mchepuo na yenyewe imeharibika sana, na uharibifu wa barabara ya mchepuo umesababishwa na jambo moja ambalo sote tunalijua. Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka ambao tumepokea mvua nyingi sana za El Nino. Sasa mvua hizi zinapokuwa zinanyesha kwa wingi, maana yake barabara pia lazima zitafanya nini? Zitaharibika, kwa sababu mvua inanyesha na inawezekana barabara yenyewe haina matoleo ya maji, kwa hiyo lazima barabara itapata changamoto. Sasa nitumie nafasi hii kuendelea kuwapeni pole sana kwa kadhia kubwa ambayo mmekutana nayo, na niwapongeze pia wananchi wa Saranga kwa namna ambavyo mmepaza sauti yenu. Kwa kweli jipigieni makofi mengi sana. Hongereni sana tena sana. Na huo ndio utamaduni. Sisi kama serikali tuko tayari kuwasikiliza wananchi, na umekuwa ni utamaduni wetu wa kuwasikiliza wananchi. Kwa hata niliposikia kwamba mnahitaji kuja kufika ofisini, jua mlikuwa mmetengeneza kamati itoke hapa kwa ajili ya kuja ofisi ya mkuu wa wilaya, mimi nikawaambia hapana, nitakuja mwenyewe pamoja na wataalamu huko chini mliko ili tuione changamoto, kwa sababu hata kama mngekuja ofisini tusingepata nafasi ya kuliona daraja, tusingepata nafasi ya kuona hiyo barabara, tusingepata nafasi ya kusikiliza adha kubwa ya maji ambayo imeendelea kwenye maeneo yetu. Kwa ndio maana nilisema tutakuja, na hatimaye leo hii tumefika kwenye eneo hili. Sasa maelekezo ya kwetu ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza kwa wenzetu wa TARURA, Kama nilivyoagiza mwanzoni, nashukuru walau nimekuta mmekwenda kwa speed. Pamoja na kadhia ya mvua ambayo ilijitokeza hapo, lazima tuongeze spidi ya ukamilifu wa daraja hili. Tuongee tutakavyoongea, bila kukamilisha daraja hili kwa wakati, bado hatujawasaidia wananchi wa eneo hili. Hata tuongee hapa kutwa nzima bila kukamilisha daraja hili, bado tutakuwa hatujatatua tatizo. Tatizo hapa ni kumaliza hili daraja. Mmeshajenga hili culvert, limekamilika vizuri. Siku za kihandisi nadhani na zenyewe zimekwisha timia. Barabara hii inaweza sasa ikaanza kupitika. Tunachokihitaji mmalizie kujaza kifusi hapo na upande ule muunganishe vizuri, hatimaye wananchi wetu waanze kupita. Maagizo yangu kwenu ni kumsimamia mkandarasi kwenye hiyo ball point, aende huko ahakikishe kwamba kila tunapopata ahueni ya kuchukua kifusi, tuchukue kifusi tukilete hapa. Hapa hakuna maneno mengi zaidi ya kukamilisha daraja hili. Bila kukamilisha daraja tutakuwa tunawadanganya wananchi na bado malalamiko yataendelea kuwepo. Suluhisho hapa ni ukamilifu wa daraja. Lakini katika kipindi hiki cha mpito lazima tufanye mambo mawili. Jambo la kwanza, wataalamu wetu DM pamoja na Engineer Lydia na mkandarasi tumeshajenga gabion kwenye eneo hili. Kwa hiyo tunao uwezo pia wa kutengeneza daraja la muda mfupi kwa haraka, hata kama litakuwa si la kutumia walau miti kidogo pamoja na zile nguzo za umeme, kwa sababu tayari tuna gabion, maana yake tunaweza tukaunganisha kirahisi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo tulilijenga hapo pembeni nakumbuka, lakini bado hali lilisombwa na maji.
Tumejenga mengine.
Kwa kama mmeshajenga jingine tuliimarishe, watu wapite kwenye eneo hili. Maana haiwezekani tukaendelea kusubiria kifusi hapa wakati wananchi wanasema wakitoka kule wakiishia hapa wanaweza hata wakupita kwa mguu kwenye eneo hili wakavuka, ili walau kupunguza machungu ya gharama kubwa sana ya nauli ambayo wameendelea kuitumia. Kwa hiyo tuimarishe kivuko hicho cha muda mfupi ili kiendelee kutumika wakati mkandarasi wetu anamalizia daraja hili kwa spidi kubwa zaidi. Lakini mbili, kuchonga barabara. Hilo jambo halina mjadala. Tuchonge hiyo barabara yote ya mchepuo, na barabara hiyo ianze kuchongwa kesho. Mmeniambia hapa kwamba greda ipo Jangwani. Hii ya Jangwani hii. Hii ya Jangwani hii hapana hii. Tunataka mtambo uwe hapa kwenye kata yetu ya Saranga. Mkituambia kwamba mtambo upo, tunaondoka na wananchi kwenda kuwaonyesha kwamba mtambo huu hapa na uchongaji uanze. Kwa nini nayasema haya? Leo kutwa nzima mvua haijanyesha. Yawezekana mtambo ungekuwa uko jirani, ungekuwa umeshaingia na kuanza kukwangua baadhi ya maeneo. Mtambo unapokuwa uko mbali, bado haiwezi kuleta tija kwenye uchongaji. Kwa hiyo tunapomaliza kikao chetu cha leo, mkae sasa ninyi kama wataalamu na kama ofisi, na kwa bahati nzuri sina mashaka na utendaji kazi wenu. Kwa nataka nione hiyo greda imeingia, na mimi kesho mtaniambia pointi gani ambayo greda imeanza kuchonga. Kesho nitakuja kushuhudia greda ikiwa inachonga. Kwa mimi ni mtu ambaye nikisema ninakuja, ninakuja kweli. Kwa nataka kesho nione greda likiwa linachongwa. Mkandarasi wa saiti hii, hilo greda leo tafuta lowbed, lisafirishe usiku liingie, kesho mwanze uchongaji. Kama mvua itatukuta basi na chombo chetu kiwe kiko standby kwenye maeneo yetu. Hiyo iende sambamba na kuangalia. Kuna baadhi ya maeneo tunaweza tusiyachonge, lakini utakuta mwangu wa wananchi umekuwa mkali, labda maeneo yamekatika kabisa. Inawezekana hayo maeneo tukitafuta namna ya kuyajazia mawe na vitu vingine yanaweza kusaidia kufanya nini? Kupitika kirahisi. Lakini tunawahakikisheni ya kwamba barabara hii ni barabara ya kipaumbele na itapitika kwa kiwango cha zege kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili wananchi wasipate usumbufu kwenye eneo hili. Kwa sababu ni barabara ya kipaumbele, endeleeni kutupa muda kidogo huu wakati taratibu hizi zinaendelea kukamilishwa, ili njia hii itafute suluhisho la kudumu la changamoto la usafiri kwa wananchi wanaotokea upande huu wa kata ya Saranga pamoja na kata ya Goba ambao wanakuja kuibukia hapa Kimara Mwisho. Hii ni barabara muhimu na ninawapeni hiyo ithibati kwamba tutaifanyia kazi.